Nimeona watu wengi wanachagua orodha ya nyimbo zao kiukweli, na nimeona baadhi ya comment za watu wakinishinikiza na mimi nifanye recap kuhusiana na nyimbo zipi zimefanya vizuri, wasanii gani wamefanya vizuri. Mimi kiukweli sitaki kujiingiza huko. Mimi ukiniambia nichague wasanii waliofanya vizuri au nyimbo zilizofanya vizuri, mimi orodha yangu utaichukia. Hilo ndio tatizo. Ndio maana sitaki kutaja. Orodha yangu utaichukia. Oh, jamaa vipi huyu? Ndio nimerudi kwa Zitto Kabwe. Kila mtu anachagua kile anachoona ni bora kwake. Ila mimi sitachagua kilicho bora kwangu tu. Nitachagua nini? Nitachagua kutokana na aina ya wimbo, aina ya msanii na wakati uliocho. Kwa mfano, ni labda nidokeze tu. Mimi ukiniambia nitaje nyimbo zilizofanya vizuri, nataja nyimbo za wasanii ambao hawana fan base kubwa na zimekuwa kubwa. Mfano, Bruce Africa, Api, Abby Chams, Lone Boy. Unanielewa? Yaani hiyo ndio aina ya wasanii ambao mimi nitawataja. Siwezi kuja kutaja msanii kama Big au Alikiba au Harmonize, never. Kutokana na ukubwa wao. Wamefanya vizuri, wale ni wakubwa bro. Wale ni wakubwa sana. Yaani hao kina Alikiba hata usipofanya nini, nyimbo lake kila mtu ataisikiliza. Sasa tunaangalia wale ambao wana fans base ndogo na wana penetrate. Mimi kwa kweli nitataja wale. Ndio maana nimesema ukiniambia nitaje mimi orodha yangu na nyimbo zangu, utanichukia. Utanichukia bure kabisa. Nitataja watu wakina Chino Wanaman, utanisaidia wengine kuorodhesha. Wale ndio aina ya wasanii. Nitamtaja Mavokali, mzee wa mapopo. Nitamtaja Jay Melody. Hao ndio wasanii ambao mimi nitawataja. Unaelewa? Hao ndio wasanii ambao mimi nitawataja. Sasa labda tusubiri niandike orodha yangu. Mimi nitakuja nayo orodha ya watu ambao wamefanya vizuri. Kiukweli, siwezi kutaja msanii mwenye fan base kubwa. Leo duniani hakuna mtu anaongoza kwa nyimbo zako kufanya vizuri na matamasha makubwa kama Burna Boy. Hakuna. Lakini huwezi kuniambia mimi Burna Boy ndo msanii bora wa mwaka. Never. Yaani mimi nitakwambia watu kama kina Asake hivi ambao wametoka from zero, wamekuwa pale boom. Yaani sio wakubwa. Zamani ilikuwa ni haki kumtaja Burna Boy kwa sababu kulikuwa na wasanii wakubwa. Amepenetrate. Watu kama kina Asake wale, watu kama kina Tyla, watu kama kina Ayra Starr, akina Tems ambao fanbase zao ni ndogo, sio kubwa kama yale magiant duniani. Burna Boy kazunguka dunia nzima na ndio anaongoza kwa show kulipwa dola milioni 1 sio na ngapi huko. Sasa na 2 point something billion za Kitanzania kwenye one show, kwenye show moja. Kafanya UEFA, kafanya NBA All Star, kafanya wapi? Yaani yule ndio utataja msanii bora wa mwaka, no doubt. Lakini kwa ukubwa wake haistahili tutaje wale ambao wanakuja vizuri, ambao wamewatetemesha wakubwa. Unaelewa? Na ndio maana mimi nimekwambia nitajikita kwa hawa wasanii wadogo wadogo hao. Chino Wana Manani alikuwa anamfahamu Chino. Chino katrendi mwaka huu. Katrendi, unajua kutrendi? Katrendi kinoma. Na hata nyimbo zake ukienda kila club ilikuwa Chino Wana Man, Chino Wana Man. Yaani kuna nani fulani utawataja kina Lone Boy, utawataja kina Abby Chams, mimi nitawataja wale kiukweli. Utawataja kina Api, utawataja kina Mavokali. Unaelewa? Ni wasanii fulani ambao hawana fan base kubwa, hawapewi support kubwa na media kama hawa wasanii wakubwa. Yaani mpaka nyimbo yake ichezwe ni kweli nyimbo iwe kali. Akina Bruce Africa, kweli nyimbo yake iwe nyimbo kweli ndio watu waisikilize. Kiukweli mimi nitakutajia aina hiyo ya wasanii. Juzi nimemwona kuna msanii tulimpost anaitwa nani? Elba. Yule dada yule. Wale ndio wasanii ambao kiukweli kuangalia wana future nzuri sana kiukweli. Na pia ukija kutaja hawa wasanii wakubwa, mimi naangaliaga ma events, matukio. Kiukweli kwa mfano kwa mwaka huu kuna matukio mawili ambayo yameniimpress sana kiukweli. Mimi ukiniambia nitaje leo, ndio maana wenzetu Grammy na wapi waga wanaandikaga, kwa mfano kama msanii bora wa Afrika wanaandika African Active, maana wana contain kila kitu. Nyimbo, ma events ulizofanya, performance ni nini, unajua zile wana vitu vingi vimejaa pale. Mimi kuna matukio mawili ambayo ya mwaka siwezi kuyasahau. Kwanza ni ile la Alikiba kuperform pale the Super League ambayo inazindua chini ya rais wa FIFA na aliyekuwa kocha wa Arsenal, Arsene Wenger. La pili ni Rayvanny na S2kizzy kuingia Grammy. For the first time kwenye taifa letu tumekuwa na wasanii ambao kwenye listi kuna neno Tanzania. Kwenye listi ya Grammy ukichunguza kote utakutana na taifa letu pale. Kwa kweli ni vitu ambavyo kwa mwaka huu mimi vile ndo the best year. I think siku tukipata nafasi ya kuzungumza na Alikiba tutamuuliza experience aliyoipata wakati anazindua ile nani pale. Wimbo mmoja wa dakika kadhaa, performance yake ilikuwa kama saa zima. Ile ndio event kubwa ya kiburudani kuwahi kutokea Tanzania kwa mwaka 2023. Event kubwa ya kiburudani. Hata ukienda kwenye upande wa michezo, hiyo ndio event kubwa ya kimichezo Tanzania. Na inawezekana hata Afrika nzima. Super League ndio ilikuwa ni event kubwa iliyofanyika katika ardhi ya Tanzania. Na event kubwa kwenye upande wa kiburudani kupata msanii kutoka Tanzania kwenda kuperform pale. Hiyo ndio event yangu bora ya mwaka 2023. Ile ya Alikiba wakati Simba wanacheza na Al Ahly. Kulikuwa na watu wakubwa sana pale. Siku kisimuliwa experience aliyokutana nayo pale kina Alikiba, nahisi hajawahi kukutana nayo, ndio kwa mara ya kwanza. Wale watoto wote ambao walikuwa wamevalishwa zile pini za sauti, wote wale. Kwa kile kilicho walikuwa wanafanya show kwa kuelekezwa. Tembea step 3, anaenda 1 2 3, simama. Anasimama, imba hapo, usiondoke. Anaimba. Yaani kile ulichokuwa unakiona kinafanyika juu kwenye ile Super League Alikiba anafanya, alikuwa anapewa maelekezo. Alikuwa hakurupuka, anaenda huku, anaenda nyosha mkono juu. Unaona kata anafunga kanyosha mkono hivi. Unaelewa? Yote ni maelekezo. Na hisi hakuna experience kubwa iliyowahi kutokea kwa wasanii wa Tanzania kama ile. Na nahisi Alikiba alitengenezea, aliongea. Nahisi hajaongea vyote. Hiyo ndio ilikuwa event kubwa Tanzania kwa mwaka 2023 ya kiburudani na kimichezo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nitaje vitu kwenye upande wa wasanii nitataja wale, lakini kwenye upande wa event nitataja vile yale ma event. Lingine ni wasanii wetu wa burudani kutoka Tanzania kuwepo kwenye tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza tangu Tanzania iumbwe. Rayvanny na S2kizzy Zombie. Zombie kama producer wa ngoma ya Tetema Matetema, lakini Rayvanny kama msanii founder wa Tetema, na akashirikishwa, I think aliuza haki za ule wimbo kwa Maluma, na ndio maana yupo kwenye listi pale. Hayo ndio matukio makubwa ya kiburudani kuwahi kutokea Tanzania. Haya mengine haya ni vitu vishazoeleka. Yale ndio vitu ambavyo vinabaki kwenye historia ya muziki wa Tanzania. I think alishawahi kuingia Nandy, alishirikishwa pia. Sasa tofauti ya Nandy kushirikishwa na hii ni moja. Nandy alishirikishwa. Hii ni source imetoka Tanzania. Yaani melody natural imetengenezwa Tanzania. Tetema. Melody imetengenezwa Tanzania. Nandy alishawahi kushirika, alishirikishwa sio na msanii gani? Yule haikutengenezwa Tanzania. Nandy alishirikishwa, melody imetoka kule, kila kitu ni kule. Tunazungumzia Mama Tetema kama ni event bora kuwahi kutokea kwa sababu kila kitu source ni Tanzania. Idea Tanzania. Video pia nahisi alivutua pia baadhi ya vitu Tanzania. Producer Tanzania. Mwandishi wa wimbo Tanzania. Unanielewa? Kwa ndio maana nasema ni moja ya matukio makubwa ya mwaka 2023. I think Nandy pia ilikuwa haikuwa 2023, ilikuwa ni 2022. So vile ni vitu ambavyo vitabaki kwenye historia ya muziki wa Tanzania.